Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Sasa NTV wanatupa hapa taarifa kutoka NTSA na ripoti nitakusomea. NTSA has ordered all public service vehicles with graffiti and tint on the windows of the vehicles to remove them immediately, risk vehicle impoundment, suspension and revocation of the operator's license, including a withdrawal of access to the NTSA service portal. Kwa hiyo ukiangalia hapa NTSA directive on PSVs, number one, kuna uniform and consistent circle branding across all vehicles, very important. Avoid offensive decorations, hiyo inaeleweka. No blocking of the windows with graffiti, no reflective decoration on vehicles, no additional lights in on the vehicles. So hii ni kitu ambacho hakijapokelewa na watu ambao wapo kwenye industry ya matatu, na miongoni mwa watu ambao wamezungumza ni pamoja na mwanaye wa mtoto wake Raila Odinga, anamzungumzia mbunge wa EALA Winnie Odinga, ambaye kwa upande wake anasema kwamba jamani, badala ya NTSA kudai kwamba magari hayo ambayo huwa yanaongezewa muonekano kutolewa muonekano, basi heri hata wangekaa chini wakajaribu kujadiliana ni namna gani inatakiwa kuchorwa or ni level gani haifai kupitwa, umenielewa, colors na nini na vitu kama hivyo, yani haifai kufanywa namna ambavyo NTSA, yani hiyo move ya NTSA sio sawa, kama wanavyoripoti hapa K24 kwamba Winnie Odinga suggests that rather than banning graffiti, the NTSA should provide road safety training to artists and matatu operators to ensure compliance without limiting their creativity. Winnie Odinga criticizes NTSA directives on matatu graffiti. Hii story ina mambo mengi sana ambayo mimi nataka nizungumze hapa kwa sababu tuna ndugu zetu ambao wanafanya biashara za matatu, na hatua hii ambayo serikali imechukua kiukweli watu hawajaipokea vizuri and kuna vitu vingi vya kuangaliwa. So mpaka mimi mwenye matatu unaniambia toa muonekano fulani kwenye gari, then inamaanisha ina madhara fulani, kuna namna ina affect jamii, inaweza ikawa ina affect labda hata serikali, inaweza ika affect town, inaweza ika affect mtaani, inaweza ika affect, ina shida in short. Ukiniambia nitoe ina shida. So mimi kama mtu ambaye nafanya biashara ya matatu kwa mfano, I'm not doing it but again najaribu tu kuzungumza kwa niaba ya watu ambao wanafanya hii biashara. So kitu cha kwanza ambacho nitakuuliza, imefanya makosa gani or inakosea wapi ama ina fail wapi, ni nini haiendi sawa ninapochora gari or ninapoiwekea muonekano wa kisasa. Muonekano, tunasema muonekano wa kisasa. Unajua sisi vijana hivyo ndo tunaielewa, si ndio? Labda kuna mtu mwingine sehemu anaweza akasema, ah, mimi ni mzee sipendi mchoro mchoro ambao ipo kwenye gari, lakini sasa mimi kama kijana, vijana wengi wanapenda sana muonekano mzuri, au sio bwana? Kama ni gari, anapanda gari yenye muonekano poa, inakaa vizuri, ina imechorwa wachezaji, imechorwa nini. So niambieni kwanza, NTSA ina shida gani? And before hata nikuulize maswali, wewe ambaye uko pale NTSA umekaa na wenzako ukaamua graffiti itolewe, nikuulize sasa wewe mwananchi ambaye labda unaipokea taarifa hii hapa kwa mara ya kwanza, wewe unasemaje? I'm very sure very many people hapa ambao wako hapa nyumbani wameingia town na hata wale ambao wako nje ya nchi, by the way, hizi towns zina matatu nzuri nzuri, zina muonekano poa kabisa, zimechorwa nini, zinakaa poa, zina mziki fulani na chuna. Nataka mniambie kwa upande wenu nyie mnaonaje? Ni vitu ambavyo mnaona kabisa vitolewe kama unavyotaka NTSA or waendelee kuoperate, sema kama kuna sehemu inatakiwa kupunguzwa or kama kuna kitu kinatakiwa kuongezwa basi iongezwe, ili bwana vitu visianguke, kwa sababu ukitoa inamaanisha kuna mambo mengi sana umeharibu ambao pia tutakuja kuangalia hapa. Now, haina madhara yoyote kwa upande wangu mimi, labda kama wao wataniconvince, kwa sababu abiria Ati abiria, wewe Double J kwa serious. Okay, nasema abiria ambaye ni mimi, mwananchi ambaye naendaga pale town, napanda matatu yangu narudi mtaani. You understand? Inani affect vipi mimi ambaye napanda ile gari? Kwanza mpaka naenda kuipanda huwaga hakuna mtu ambaye analazimishwa, trust me. Nafikaga pale naona kabisa gari lile bwana mimi nalipenda, acha niingie pale mimi nikafike zangu nyumbani. Whether inapiga mziki ndani, whether ina lights ambazo sijui zinakaaje ndani, mimi nishachagua lile gari. You understand? Nitapanda, nikitaka kushuka nitashuka popote pale ambapo nataka kushuka. And I think mimi haini affect kama abiria wa kawaida. Number two, ina affect labda dereva. Of course tutakuja kuangalia upande wa madereva kwa sababu I mean inasemwa or ni kitu ambacho pia kinaonekanaga sometimes kwamba haya magari ambayo yanakuwaga na muonekano nzuri, si graffiti imetengenezwa vizuri, madereva wao wanakuwaga rogue kidogo. Yaani unakuta dereva sasa anajisikia kupitiliza, jamaa anataka tu aendeshe, yani hataki kujua wapi nini, kwenye lane gani, kwenye yani wanafanya vitu vya ajabu ajabu, but tutakuja kuangalia though hai affect dereva, na ndio maana nilikwambia kama kuna kitu kinataka kutengenezwa kupunguzwa, basi tupunguze kuliko kutoa yote. Haya, kuja hapa kwa conductor, ina affect? Sidhani. Kuja kwa wapita njia, kuna namna huwa inawasumbua wapita njia? No, I don't think. In fact ikipita unakuta watu wanaiangalia wanasema, mbona kama gari nzuri, imetengenezwa vizuri sana lile gari. Watoto sidhani kama ina shida yoyote kwa watoto, but again kama ipo labda inaweza ikawa ni honi zingine za kushtua shtua, zinaweza zikawa zinapunguzwa hizo. Nini tena, watoto wanapenda vitu ambavyo vinaonekana vizuri, so I don't think kama ina shida. Haya, wenye magari wenyewe ndo wamependa kufanya hivyo kwa sababu wana sababu zao. Then serikali yenyewe, and by the way, sasa hapa ndo kuna issue. Nashangaa hata mbona wanafanya hivyo NTSA. Let me tell you one thing, hizi graffiti zingine ni rangi, you understand? Watu wanachora kabisa, vijana wana talent huku nje. Watu wamejifungulia mageto huko, unakuta kuna garage fulani vijana wamekuja wanachora nini. Ukitaka mchezaji, ukitaka mwanamuziki, ukitaka si nini, wanachora kabisa vitu vizuri vizuri. Hata sometimes unakuta ni wasanii wetu hata wanachora kwenye hizo gari, inawasaidia kwenye upande wa marketing. Sasa mimi naamini serikali mna fail kwa sababu hata hizo rangi bwana zinanunuliwa tu na hawa vijana. Hata kodi za sehemu ambazo wanafanyia kazi zinalipwa tu kila mwezi. Sasa ukitoa graffiti inamaanisha umeua vitu vingi sana, ikiwemo hata ushuru ambayo inaenda kwa serikali. Na wajaribu waone. Kama ni wajanja, serikali wenyewe na viongozi wetu tunatakiwa kujitokeza, alafu tutetee watu kwa vitu kama hivi hapa. Kwani wao wanawekaje sheria kama hiyo ambayo mwisho wa siku itafanya serikali nayo sasa ikose hela, ianze tena kutafuta mbinu nyingine ya kuingia kwenye mifuko zetu cha lazima. Hapo itakuwaje sasa? Itakuwa ni noma. So sidhani kama ni move nzuri kulingana na mimi. Then number two, naomba tuichukulie hii graffiti kama kazi, kwa sababu inaonekana mtu ambaye yuko pale kwenye ofisi ya NTSA hii ameichukulia kama kitu cha kawaida sana. Yaani hii graffiti ameiona kama ni mchezo fulani hivi. Trust me, kuna watu wanalisha familia na graffiti. Kuna watu wanafundishwa kazi, wamemaliza shule, wameenda pale, ndio kitu ambacho wanataka kufanya. Wameshaanza kabisa, wanalisha familia, wanalipa school fee, wazazi bwana wanalindwa huko nyumbani, yani vitu vinasonga. Sasa ni maisha ya kawaida, ni kazi ya kawaida, ni hustle kwa vijana wengi sana. Kwa hiyo unaponiambia kwamba itolewe, wewe mtu wa NTSA ambaye unapiga hizi hesabu, uko pale unalipwa kila mwezi, ndugu yangu, inaingia. Sasa unapomwambia kijana wenyewe bwana, hizi graffiti hatutaki, inamaanisha unamkata kwenye kazi yake ya kila siku, unamkata. Umenielewa? Hiyo ni riziki bwana, yaani unamzuia na sio poa. Mimi naamini vijana wanahangaika sana, kazi ni ngumu sana kupata, ndugu zangu. Mimi I'm telling you, watu wanazunguka hapa na manini, yaani asubuhi unakuta mtu anaenda kutafuta kazi, anatembea the whole day, anarudi manyumbani hana kitu, ndugu yangu. Ndio unakutaga mtu sasa inabidi akae getoni tu, ni fegi, ni bangi, nini, pombe nyingi, stress zimekuwa too much, watu wanahangaika. Kwa hiyo mtu anapotafuta sehemu pa kupata kitu amefaulu kupata, afu chenyewe haikidhuru mtu, unanielewa, haifanyi mtu apoteze macho, mguu au nini bwana, wacha watu waendelee na kazi zao jamani. NTSA, msije mkaingilia biashara za watu mkaharibu kila kitu. Number 3, kama tu nilivyokuambia, graffiti ama muonekano tofauti wa gari ambayo inabeba au magari ambayo yanabeba abiria, muonekano huo watu wanatakiwa kuichukulia kama sehemu ya biashara. Watu hawawekiweki tu rangi, ndugu yangu. Kwa sababu gani? Bei huwa inabadilika na inakuwa tofauti. In fact, muonekano tu wenyewe, hata watu siku hizi washajua.
Hata wewe hapo ambao unapanda matatu, mimi huwa napanda matatu by the way, tena mara nyingi sana. Yaani nikiwa pale town mimi naangalia hivi matatu, nishajua ile ni ya bei kubwa ile. Ah, ile sipandi ile. Najuaga hiyo ni noma. Acha nikapande nyingine. Lakini muda huo huo natafuta gari lingine la kawaida ambayo haina mchoro, haina nini, haina muonekano fulani. Kuna mtu naye anachagua hiyo ya graffiti kwa sababu ana feel vizuri, ni furaha ya mtu. Anaona kabisa, mimi acha nikapande hii hapa, mimi huwaga inanifurahisha. You understand? And ni furaha ya mtu anachagua ni gari gani yeye anataka kufanya nini, anataka kupanda. Kwa hiyo kibiashara, trust me, itakuwa imeaffect sana. Kuna watu wamechukua loan, wamenunua hizi nani, wamenunua haya magari, afu wametumia kiasi kikubwa kabisa kubadilisha muonekano. You understand? Ndio wavute kabisa wale watu ambao wanazipenda hizo graffiti. So unakuta kwamba unapotoa unaharibu kwanza biashara, kwa sababu kuna gari ya 100 unaona imechorwa kabisa, unajua akikupigia hata 150 ukatai, unaingia mwenyewe. You understand? Kuna magari ambayo yako very simple tu, haonaga noma, hizo wanachaji kama 50 60, there is no problem. Maisha ilivyokuwa magumu, kuna mtu anaweza aka afford 100, kuna mtu anaweza aka afford 50. So biashara ni tofauti na watu wanaifanya kwa njia tofauti tofauti. Number 2, huwa nadhani inakuwa rahisi pia kwa mteja, abiria, mtu yeyote ambaye anapanda gari lenyewe la mchoro. Yani mchoro wenyewe huwaga inasaidia watu kujua. Hata inakusaidiaga, unakuta mtu anapiga simu anasema kuna magari ambayo yamechorwa kihivi kihivi. Yani ukiangalia vizuri imechorwa afu labda hata ina muonekano fulani fulani. So hiyo panda inapatikana sehemu fulani. Unakuta inakuwa rahisi sana, inakuwa rahisi kwa abiria kujua au kutambua gari lake ni gani huwa ambayo inaenda mtaani, tayari anajua ni bei gani, ana noma, anapanda tu, maisha inaendelea. Not that sasa hizo zingine ni ngumu kujua, but hii ni chap chap, mtu anaona ndio ule pale naiona. Lakini zikiwa the same, kwa sababu hizi gari zikikuja huwa zinakuwa the same, zinakuwa tu zinafanana yani. Yaani magari ambayo yakikuja unakuta yanafanana. Yaani alafu wewe inakupa mtihani kabisa kuanza nifanyeje hapa, niende na hii au niende na hii nyingine. So hapo kidogo wanatakiwa kuelewa wana NTSA. Lakini pia hawa hawa watu wa NTSA, maafisa wa trafiki inawasaidia kujua hii ni gari fulani, dereva huwa ni mtu fulani, leo hayupo, huyu ni nani huyu? Huyu mgeni, hebu tumwangalie, anajua, ana leseni, ana nini. Inawasaidia hata kutambua gari lenyewe na wenyewe ambao wana operate. Inakuwa ni rahisi sana. But point ya mwisho kwenye hiyo part ya biashara, dunia inabadilika bwana. NTSA, dunia inabadilika. Magari hatuwezi tukayaacha hivyo hivyo yametoka ng'ambo afu sisi hatuongezi kitu. We have to be creative kidogo. Watu wanaumiza akili kutafuta ni namna gani nikiweka hii muonekano itaka. Wacha watu, dunia ina grow bwana. Sasa mtu anapochora gari lina muonekano nzuri, kuna shida gani? Vitu vina, hakuna shida bwana. Yaani wacha gari magari yatengenezwe kwa muonekano sawa ambayo inaweza ikavutia abiria, there is no problem. Vitu vinabadilika. Hatupo kwenye enzi za wazee wetu. Vitu vinatengenezwa upya, mimi naweza nikasema hivyo. Lakini nne, mara nyingi huwa wanasema madereva wa magari haya huwa hawafuati sheria. Yes, I think dealini na hawa watu ndio mnataka kudeal nao, kwa sababu unakuta number one, wanaendeshaga tu, wanaendesha kwa sababu kuna sijui ni excitement ama ni nini. Unakuta gari linakaa vizuri, kwa hiyo jamaa anataka kuovertake, anataka kufuatafuata mapanya route, anataka yani jamaa tu aeleweke eleweke, anataka sio aende trips nyingi kwa sababu pia inaingiza hela. So unaona vitu kama hivyo ndio sasa havifai. Na ndio maana nilisema kama kuna shida yoyote na muonekano wa gari au muonekano wa gari inafanya vitu vingine vifanyike, basi wakae chini waangalie, okay sawa, magari ambayo yamekuwa yametengenezwa kwa namna hii huwa hawaheshimu sheria za barabara. Wengine unakuta ana overlap. Sasa hapo kwenye kuoverlap ndio tunaweza tukafanya nini? Tunaweza tukasikilizana, au sio bwana? Tunakaa chini tunasema sio poa. Yaani ikipatikana kabisa una overlap ndugu yangu, utakuwa na shida kabisa, unapigwa faini hata kama ni 10,000 au unakaa ndani miezi 6 fulani, au una yani, unaona watu wa operate tu namna tu ambavyo wana operate wale wengine ndio wa operate hawa watu wengine. Iwe ni heshima ipo, kama ni kukosa heshima na nini, watu wanatengeneza tu mambo yanaenda vizuri. Swala lingine ambalo naweza nikatamani irekebishwe hapa ni conductors.
Wale wasaidizi wa dereva wale most of the time unakuta wanakuwa wengi kiasi cha kwamba hata umeingia kwa gari hujui, mwingine amekwambia 100, mwingine sio amekwambia 70, mwingine unaingiaga na 70 yako ukifikiria ni 70, yule ambaye alikwambia 70 umuone, unaona yule wa 100. Unaingia kwa gari unakaa, unashangaa sasa ndo mambo gani? Unashangaa sasa ndo mambo gani? So I think hapo pia wanatakiwa kurekebisha kidogo. At least wawe watu ambao wana operate magari, yani wacha wajulikanage, yani huyu ni huyu ndo ana operate hii. Or hata akibadilishwa wanakuwa hata wamevaa uniform. Umeona hivyo vitu ndo vinatakiwa kuwa introduced. But kuanza kusema kwamba itolewe hiyo, itolewe kwa nini bwana? Itolewe kwa nini? So maconductors wawe hata kama ni wawili au mmoja wapo kwenye uniform, dereva same yupo kwenye uniform. At least hata ukimtafuta baadaye unaweza ukajua ni huyu na namuonaga na ni huyu alifanya ABCD, ni huyu. You understand? Mambo yataenda vizuri. Sometimes unakutaga magari kama haya yanachukuaga vijana huko, eti sijui ni squad. Kijana mwenyewe hana heshima, unakuta sio anafanya na vipi huko. Yani mambo tu hayaeleweki eleweki. Alafu tunataka biashara iwe serious. Yani tusichukulie biashara ya matatu kama biashara ya wahuni, watu ambao hawaeleweki, watu ambao hawana heshima. No, ni biashara nzuri ambayo inaweza ikalisha. Kwa hiyo tuichukulie serious, uniform nini, graffiti wacha ibaki pale, watu wachape kazi, maisha iendelee. Mimi kama kijana na support hivyo. Haya, sasa kuna nini tena nataka kuongelelea kuhusu magari haya ya graffiti? Sema sometimes huwa wameweka lights zingine za ajabu sana. Ayo, unakuta gari inakuja afu jamaa kaweka full light fulani, not ya kawaida ile, yani yale ya kuongezwa mataa. Unakuta inakupiga mpaka wewe mwenyewe unashangaa, ai, vipi? Afu maoni za yani zinapigwa mpaka yani kichwa yani haifanyi kazi vizuri. So make it a bit simple, usiweke malights nyingi sana, unatatiza tatiza watu, ikifika usiku watu hawaoni vizuri bwana. Na naamini mambo yataenda vizuri sana. Unajua kinachonishangaza kwenye hii story ni yule mtoto wa Ruto, si anakuwaga na matatu na uwaga wamezichora. Kuliendaje by the way? Mbona yeye hajajitokeza na yeye ni industry yao, si hata yeye yupo hapa? Ama yeye siku hizi magari alishauzaga, alishaachia vijana. I think kwa upande wake kama kijana ambaye pia yupo kwenye biashara hii, alafu yeye kidogo sio kama sisi huku. Sisi huku tunaweza tukaongea bana isisikilizwe. Yeye kwa sababu yeye yuko pale, aungane na madereva wenzake, or sio madereva wenzake lakini madereva wake, you understand, na watu ambao wanajuana pale, wajaribu kuongelesha hawa NTSA, wafanye kitu or iko tu sawa, bora tu wao hawahusiki. Unajua inaweza ikafanyika hivyo kwa sababu sasa familia ya president tena hawafanyi hiyo biashara or haiwaingizii kiasi cha fedha ambayo wanataka, so wanaweza wakaona hapo hatupo kabisa. But again, mambo ni kama hayo. Kwa wale ambao wao wanapenda magari ya graffiti, mtuambie hapa chini kwenye sehemu ya comments, ikitolewa itakuwaje? Afu pia ni unajua hizo graffiti kutoa, sio graffiti, sio kama hii saa naweza nikaitoa hivi tu na imetoka na nikaiweka huko hivyo, alafu bado nabaki hakuna shida yote. Yaani graffiti ni kama tena unachoma, ukishachoma unatoa, ukishatoa tena urudishe kwenye rangi. It's very very expensive. Maisha yalivyokuwa magumu, afu unakuta gari yenyewe hawajamaliza hata kulipia loan. Sasa mnataka kuongeza mizigo ya sijui kwenda kutoa magrafiti huko. Itakuwa ni process ndefu sana bwana. Itamrudisha nyuma. Unakuta rangi ya kama hiyo minibus. Hizi Super Metro mnazijua hizi za kawaida hizi. Hizo kutolea nani graffiti urudishe kwa rangi. Hapo kama una 100,000 ama elfu hata sabini na kitu, hiyo ni that's a lot of money bwana, na inaweza ikafanya vitu vingine. Hapo unajua dereva njaa, mke wa dereva njaa, watoto wake njaa, watu wanakuwa wameathirika wengi sana, ambao wanakuwa affected wanakuwa wengi sana, trust me. So hata mafuta wenyewe wa nani hizi filling stations wanakuwa hawaoni kabisa haya magari, na ndo kabisa wanawekaga mafuta ya kikweli. Sasa ni up to watu wa matatu, labda watakaa chini waone the best thing. Labda naweza kaa mimi naongea, kumbe mimi sina matatu bwana. Sifai kutoa maoni, labda niachie watu wa matatu wao wenyewe watakaa kwenye mikutano zao, waone if This is something they will do or they will accept to do, or ni kitu ambacho wataona hapa itakuwa ni vigumu. Wakisema ni vigumu, wao wenyewe wanajua watamalizana vipi. But again, mimi nipo pale pale jamani, nakataa swala la kutoa graffiti kwenye gari, nakataa. Wacha magari yaende hivyo. Kama kuna kitu kinataka kupunguzwa, nimezungumzia. Kama kuna sheria ambazo huwa zinavunjwa na watu wa magari kama haya, basi yaangaliwe, maisha yaendelee, watu wafanye biashara zao, vitu visonge, sio? So maoni yako ni gani? Uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments. But kikubwa zaidi ni subscribe. Wewe mgeni ambaye tumekutana for the first time, you just subscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini kwa wale ambao wanataka kushare na wale ndugu zetu ambao wanaweza wakaenjoy labda uchambuzi kwa lugha nyepesi, there is no problem. Mimi naamini sote tutasonga mbele vizuri sana. Bye bye.